Baada hapo nikamuuliza Mungu, mbona hili jambo ni kubwa sana kwangu? Nani atanielewa? Akasema mimi ndimi Mungu, nimekuelekeza. Usiogope. Baada ya kuongea hilo, akaongea jambo la pili. Akaongelea kuhusu January Makamba. Napenda kumweleza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwa anajua amezungukwa na watu. Yeye mwenyewe alishasema amezungukwa na watu ambao wana, yani ndani ya chama chake si watu wema. Lakini napenda kumwambia Mungu ameniambia kwamba January Makamba pamoja na jitihada zake ambazo anafanya hataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hata kama Mama Samia atapita, lakini yeye hatoweza, maana Mungu ashakataa, amemfuta katika uongozi. Mungu anasema aishi kwa utaratibu ule wa kibinadamu wa kawaida, kwa maana alicho nacho ni kikubwa ambacho anaweza kulisha generation zake hata 4. Na baada hapo nikamwambia Mungu, mbona hili jambo hili nalo ni zito sana? Akasema nimekwambia, maana watakapokuuliza maswali waambie ndimi Mungu nimesema. Napenda kuambia Watanzania wenzangu, Mungu amechagua kuwa Tanzania iwe ni gate, tunaita gate of heaven, na amefunga mageti mengi duniani. Tunalitambua Mungu anataka kusafisha na kuweza Watanzania tuweze kumtukuza Mungu kwa imani ambazo zinampendeza yeye. Pia akaongelea kuwa ulinzi wa rais hautegemei na wanadamu. Wale waliomzunguka wengi ataona ni wake, lakini si wake. Kwa hiyo rais ajitafakari katika kutoa maamuzi yaliyo sahihi. Kwa ni kwake January Makamba aidha kuachia ngazi kwa hiari au rais kuweza kutengua uteuzi wake. Wakati nikiwa katika meditation nikaona picha ya video, mtu mwanamume ambaye amejifunika kanzu kama medieval kanzu ambazo zina kofia inafunika uso, lakini alikuwa amenigeukia kwa mgongo, ameshika fimbo akionyesha mazingira ambayo yameharibika, yani ni kama ukame, miti imepukutisha, manyasi yamekauka. Nikasema hiki ni nini Mungu? Umekuwa ukiongea nami kwa njia mbalimbali, lakini mbona hii sielewi? Naomba uweze kunionyesha ni nini. Akaniambia mimi ndimi Mungu na hautaweza kuniona sura yangu, ila ipo siku utaiona sura yangu.